Fundisha. Sasa tunaambiwa idha kunta fi ni'matin far'aha, ikiwa una neema yoyote amekuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilinde ile neema, ilinde. Fa inna dhunuba tuzilu ni'am, madhambi hufukuza neema, madhambi hufukuza neema. Mfano mdogo, Mwenyezi Mungu amekupa neematul afya, una nguvu, una kila pesa, una kila kitu, amekuzuia kuzini, ukaenda kuzini wewe, hii neematul afya anakupokonya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakubadilishia. Mfano, umepata AIDS, umepata maradhi, wewe mgonjwa, taabani, yote yaliyosababisha nini? Ni dhambi. Amekukataza kwenda kufanya zinaa, amekutolea njia ya halali kufanya, ukaenda ukazini, kakupiga na kibati chake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa umepata hayo maradhi mabaya, hasa ndiyo maradhi, zile pesa ambazo ulikuwa ungefanyia mazuri, watoa maspitali, watoa wapi, wewe mgonjwa taabani. Ni kwa nini? Idha kunta fi ni'matin far'aha, ikiwa una neema uilinde ile neema, uitumie kwa njia ya kumridhisha Allah. Fa inna dhunuba tuzilu ni'am, dhambi na neema hazikai pamoja, hufukuza. Wewe hii neematul afya amekupa wewe, ukawa unafanya machafu na madhambi, sasa hiyo utapokonywa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa moja kwenye sababu kubwa ya kwamba maisha kupanda, maisha kuwa ni dhiki na tabu, ni pale madhambi yanapokuwa ni mengi.